Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na dada wa taifa, mwanadada Mange Kimambi ameweza kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Kiukweli sasa hivi kila kukicha mitandaoni huko utakuta Harmonize anazungumziwa sana, kuonekana ni mtu ambaye anamlilia na kumhitaji Kajala aweze kurudi maishani mwake, lakini kuna baadhi wanamkataza Kajala na kumzuia kwamba asirudi kwa Harmonize kwa sababu atafika na kuanza tena kuaibika kama ambavyo aliaibika awali Harmonize kumtaka kimapenzi tena Paula. Na wengine tena wanasema kwamba Kajala ataonekana ni mjinga kwa sababu hawezi kurudiana na mwanaume ambaye dudu lake mtoto wake alishaliona. Yaani mtoto wa Kajala alishaona dudu la Harmonize alafu Kajala tena arudiane naye. Lakini wanasema mapenzi ni upofu na ukipenda basi uoni wala usikii. So kuna baadhi ya watu pia wanadai kwamba Harmonize pamoja na Kajala wamesharudiana. Harmonize pamoja na Kajala wamerudiana, lakini hawataki tu ile kuonesha kwamba yes tumerudiana, itakuwa ni ghafla sana. So inabidi kwanza ionekane kwamba Harmonize amestruggle kutafuta penzi, amestruggle, amelia, ameteseka, unajua. So hata ikija kuwa public sasa hivi, basi watu wawe na ka story kwamba bwana Harmonize alihangaika sana kumpata huyu mwanamke, si simple kama ambavyo tunadhani. So, ndio maana sasa watu wanakuja na hizo perception kwamba inawezekana watu wamerudiana, lakini sasa Harmonize anafanya hivi ili kuaminisha umma kwamba alistruggle kumpata. Sasa Mange Kimambi yeye amekuja na mtazamo wake hapa kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa Kajala pamoja na Harmonize kwa kuandika kwamba habari zilizotufikia ni kwamba Kajala na Harmonize wamesharudiana, ila Kajala anaona noma tu. So wanataka tu kufanya ionekane kama vile Harmonize alilia sana ndo akarudi, ila ni kwamba kwa sasa hivi wako pamoja tayari. Unaona, kwa maana yake hiki ndo kitu ambacho pia wana Together jana niweza kuwaletea kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanasema Harmonize na Kajala wamesharudiana, lakini tu hawataki kuweka mambo hadharani. Sasa baada ya Harmonize baada ya Mange Kimambi kuwa amesema hivyo, tusomesome comment za watu hapa. Huyu hapa anasema kwamba Konde naye sasa hilo lizee kalipendea nini akati alishatumika hadi lakini uwezi ukajua, unamuona ni mzee lakini mwenzako ndipo alipopenda. Ni kama tu ambavyo ilikuwa kwa Zari Boss Lady kipindi kile yupo na Diamond Platnumz, na watu wakasema kwamba design kama Diamond anazidiwa sana umri na Zari Boss Lady, amempendea nini? Lakini si ndo unaona waliishi miaka karibia miwili, mitatu sijui 2015 mpaka 18 wakazaa na watoto. Kwa wale mabinti ambao nyewe mlikuwa mnawakubali kwamba hawa ndo yes, walikuwa hawataki kumzalia Diamond Platnumz, lakini akaja akazaliwa na huyu ambaye mlimuita mzee. Kwa hiyo maana yake ndo hivyo sasa, hata kwa Harmonize kuna kitu ambacho anaona mimi nikiwa na Kajala nita benefit kuliko kuwa na Nana au kuliko kuwa na Paula, kuliko kuwa na mtu fulani, sio? Kwa sababu kwamba lazima arudi, maana maisha yake bila danga la kumpa hela za kutosha alikosa huko alipokuwa. Unajuaje ndugu yangu kwamba alikuwa ametafuta mwanaume wa kumpa hela akakosa? Kajala ana sura, Kajala ana shape, Kajala ana kila kitu cha kumfanya mwanaume yoyote yule akatetemeka kuwa naye. Wameongea kwamba hii best couple in town kwa wale kwa kweli warudiane. Sasa kwamba kama wanapendana wacha warudiane, sisi ni nani tupinge? Kwa sababu kwamba kwa ule mzigo lazima arudi tu, si kwa sababu kwamba hapa ameogopa kwamba hapa umeongopa dada, hakuna ukweli wowote kwenye hilo. Kwa sababu kwamba I'm done with bongos. Anasema kwamba akamchuze tena kwa Watandale lo. Kwa sababu kwamba kama kweli wanawake tu, kwamba kama kweli wanawake tukome kuanika madhaifu ya maboyfriend zetu. Hasa kwamba asingeachia zile video raia tusingejua yote hayo. Anasema Kajala njaa imemkaba.
Kwa sababu kwamba mpaka sasa sielewi kwa nini watu wanamhukumu sana Kajala kurudi kwa Harmonize. For instance, umeolewa na mumeo akamtongoza mwanao wa miaka 19 ambaye hukuzaa naye, utaomba talaka? Na kichekesho sana kwamba ni kichekesho sana, maana wengi mtajifanya mngeomba talaka, lakini deep down unajua ungevumilia. Mwanaume anaweza akamlea mtoto wako tangu mdogo, asimfanye chochote, akasubiri afike chuo huko ndo amtongoze. Hivyo utamlaumu? Si unamshukuru kabisa, maana kuna mibaba inabaka watoto wao wenyewe wa kuwazaa tena katika umri mdogo kabisa. As much as I hate to admit this, but wanaume wameumbiwa tamaa kwa ame, ame, wa kwamba but wanaume wameumbiwa tamaa, my friend. Kama unaishi na mwanaume na anamlea mtoto ambaye sio wa kumzaa, jitahidi tu kuwa kwamba jiandae tu kwa hili, sio kwa ubaya, lakini ndo tamaa za wanaume, na sio kama nawatetea, hiyo ndo nature yao na wao wameumbwa hivyo. Kwa Harmonize labda inaonekana tofauti kwa sababu yeye ni star, lakini mitaani hayo mambo yapo tu sana tu, na sio kila mtoto atamwambia mzazi. Mtu anatongozwa ukiwa mtu mzima unaishia kukataa tu na humwambii chochote mzazi, na heshima kwa mzee inaendelea. Mnapenda sana kujifanya kama mnaishi kwenye sayari za watu wasiokosea. Anasema Harmonize kagundua kosa, kaomba msamaha, apewe second chance, na yeye ni binadamu. Wengine msingeombwa hata msamaha na bado msingetoka kwenye hayo mahusiano. Mnajiongelesha tu, ni kama vile hamjui nguvu ya mapenzi. Anasema mtupishage sie. Huyu akaja akasema hapana, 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 tumetofautiana dia, mimi nitamuacha isee, amtongoze mwanangu, haijalishi kamlea toka lini, so alimkuza ili aje amle. Tafuteni pesa, punguzeni njaa, muweze kujisimamia. Eti wameumbiwa na tamaa. Ni njaa na umaskini ndo zinawafanya mvumilie huo upumbavu. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.